To my channel. And also press this bell icon.
Kramo tunafahamu ni bora. Wasije wakapitia huku na huku na huku wakatuambia wao majeruhi tunamuondoa. Kashapona. Tunajua na mazoezi anafanya na hata akiojua tunamsikia anaitaka Simba. Kwa hiyo tunataka wachezaji wetu wawepo. Na kikosi chetu hatutaki kibomolewe chote. Wachezaji watatu au wanne waondoke, umri ushaenda, watuletee wachezaji vijana 24, 25 waje kutufanyia kazi. Waje watupe good commitment, waje watupe striker clinical ambaye atakuja kutumia nini matumizi ya nafasi, na watupe wachezaji wanaojua kutumia muda wao. Wajue kukaba saa ngapi. Sasa hivi tunauchezea mpira, sasa hivi tunashambulia. Ndio wachezaji tunaowataka sisi wenye commitment 90% kwenda wapi? Kwenda 100. Wachambuzi wanajisaulisha. Simba alifuzu bado mechi mbili. Yaani mechi sita akacheza mechi nne zote. Kapoteza pointi hizi, ana pointi 10 yeye kashafuzu. National timu namba 1 barani Afrika ina pointi 4. Mpaka Simba anafuzu. National na pointi 4, akacheza kesho yake akapata pointi 7. Simba ameshaenda. Yaani National anaomba huruma ya Simba. Simba amfunge AS Vita ili yeye apate unafuu. AS Vita anakuja hapa anataka biashara, ambapo hapa hakuna biashara. Wewe ulitupiga chuma 5, tunataka tulipe. Anakuja hapa anapigwa chuma ngapi? Anapigwa chuma 4. Anazalilishwa Ibenge. Na mzalilishaji ni Clatous Chota Chama Mwamba. Wewe uniondolee Chama. Ukiondoa Chama mimi naacha kushabikia Simba.
Chibi unasema?
Naacha kushabikia Simba. Yaani Chama nakwambia wewe ukiona confirmation Chama hayupo, mimi Simba, mimi na Simba basi. Nakwambia really I'm telling you. Umeelewa? Hey.
Bwana hivi nataka twende hapa sasa.
Umenipata hapo?
Bila Chama
Ngoja nimalizie hapa. AS Vita anakuja anapigwa chuma 4. Alipopigwa chuma 4 hapa, yule golikipa wa AS Vita yule.
bwana, kelele zimekuwa nyingi huko.
Hey. Vipi nyie? Ngoja niwaulize, mnataka Chama aondoke? Mnataka Chama aondoke? Mnataka Luis Miquissone aondoke? Mnataka Kramo aondoke? Mnataka Kibu Denis aondoke? Sasa wewe mimi nawafuata hawa. Yule kipa wa AS Vita walianza mabeki wanne. Mabeki wanne, mabeki wanne na Chama. Na golikipa watano, mabeki wanne wote walilazwa, walipelekwa kulia, ndio maana yule anaitwa Locomotive Flenta. Walienda chini wote walilala, wakainuliwa, wakalazwa tena upande wa kulia. Kawapita, kabaki na kipa. Kipa akajua Chama anapiga, akamtisha. Kipa kaenda chini, kainuliwa, kaenda chini, kapiga magoti, kanyosha mikono, Chama anaipeleka nyuzi 90. Wewe Chama unafikiri mchezaji wako leo mtu kapiga vichenga viwili vitatu tunaambia eti huyu bora kuliko Chama. Chama hafananishi na mchezaji yoyote Afrika hii. Mtafutie namba 10 mwenye magoli mengi kuliko Chama. Mimi naenda na data, come with data to me. Unaposema fulani unamshindanisha na Chama, njoo na data zake. Wote hao wamecheza klabu bingwa. Wote wamecheza shirikisho, njoo na data. Chama sasa hivi kashavunja rekodi, yani kashafikia rekodi ya Samatta. Chama ana goli 22. Samatta ana goli 22 klabu bingwa. Chama alafu sio namba 9, Samatta namba 9. Chama namba ngapi? Namba 10. Nitafutia namba 10 Afrika mwenye goli nyingi zaidi ya Chama. Namba 10 ya kwanza ni Chama ndo ana goli 22. Namba 10 ya pili Abu Treka ana goli 19. Namba 10 ya tatu ni yule nani yule? Nani huyu? Kakake Mohamed Jablane yule. Amesha staff yule namba 6 wa timu ya taifa ya Morocco na Wydad Casablanca. Ana goli 17. Chama namba 1 katika namba 10. Ana goli nyingi na ndo anaongoza kwa assist nyingi. Umeelewa? Wewe Chama umfananishe na wachezaji wadogo wadogo hao. Eti kisa kafunga goli 3. Kuwa na adabu na Chama. Ibenge anafukuzwa kazi ya AS Vita, anafukuzwa kazi timu ya taifa. Zile goli 4 hapo. Chama ndo sababu. Na ndo maana alikuwa anamchukia Chama. Alivyoenda Berkane, Berkane anampeleka Chama akamwambia mmemleta adui yangu achezi. Kwani alikuwa anampanga Ibenge Chama? Na kumuonyesha siku hiyo try again kashamalizana nao. Chama anarudi nyumbani kapoa mechi ya mwisho waage. Ilikuwa mechi. Wewe ilikuwa burudani, tafuta ile clip angalia mechi ya Wydad na wale Berkane. Wydad anakufa chuma 4-2. Chama kafunga goli 2 na kahusika kwenye goli 2 assist. Jumla kahusika kwenye goli zote 4. Goli la 4 anafunga ndio lile goli alilomfunga kipa wa AS Vita. Mwarabu aligaragazwa, alilala ule kwenye tope, mvua inanyesha. Chama anafunga goli la 4, watu wanashangilia. Wale watu baada ya kushangilia wamekaa namna hii. Wamepigwa na butwai, bwana ndo anaondoka huyu. Tumeambiwa anatuaga leo. Huyu ndo ajui mpira. Waarabu wanalia. Chama anaaga namna hii. Mwamba huyo unaonyeshwa try again uko juu ya jukwaa.
Mwamba anaingia zake vyumbani usiku, anapanda ndege anadondoka Tanzania. Wewe unafahamu mchezo na Chama wewe? Chama sio masiara. Angalia Manara huyo hapo. Pacome Manara huyo anakuambia Pacome hajafika level za Chama. Hii hapa. Sio Manara huyu. Nenda kamwangalia Oscar, mfuate Oscar kaja kupiga vibao. Kamwambie bwana Chama anamfananisha na Pacome. Oscar hataki. Pacome sawa kwenye fomu yuko vizuri msimu huu, lakini usimfananishe na level za Chama. Chama ni level nyingine. Magoli aliyofunga Chama kwenye kombe la dunia 2002, 2022 sijayaona. Wewe ushaliona kombe la dunia, si tumeangalia wote. Umeona goli la Chama, kipa kapigwa chenga, kalala, kainuka, kainuliwa. Umeliona ile goli? Goli ile aliyofunga Nkana na kisigino, kipa anaulizwa vipi? Mambo vipi? Twa ngoma inapigwa kwako. Umeliona? Huyo Messi hajawahi kufunga tangu aanze kucheza mpira goli la kisigino kama lile la Chama. Wewe unamfananisha Chama na watu wengine hawa chinga chinga. Umeelewa? Kwa hiyo Chama bwana ni mchezaji anatakiwa abaki ndani ya Simba. Kibu Denis anatakiwa abaki ndani ya Simba. Jose Luis Miquissone, tunajua Miquissone wetu si amesharudi. Yaani yule Miquissone tunamjua sisi amesharudi, isipokuwa hapati game time ya kufanya nini? Ya kucheza. Tunachohitaji kutoka robo kuelekea wapi? Nusu. Quality ya wachezaji, tunahitaji wachezaji wanne wa nguvu, wachezaji wa bei na wachezaji ambao wanapatikana kwenye 16 bora. Simba sasa hivi tuna misimu mitatu hatujasajili mchezaji anayetoka kwenye 16 bora. Zaidi ya yule Che Malone Fondoh, zaidi ya Fabrice Ngoma ambaye kwenye 16 bora amecheza mechi mbili tu. Umeelewa? Lakini mchezaji aliyecheza mechi zote ni Che Malone Fondoh peke yake. Kwa nini sasa Simba hatusajili wachezaji wanaotoka kwenye 16 bora? Tofauti na misimu hii ya nyuma tuliochukua misimu minne mfululizo. Tulikuwa tukifanya usajili kweli. Linaletwa Kagere, unaliona hili Kagere. Kagere linaifunga wanafunga nani Everton. Kagere anakuwa mfungaji bora namba 2 kwenye kombe la shirikisho. Umeelewa? Onyango analetwa ni beki bora wa Kenya misimu miwili mfululizo. Umeelewa? Pascal analetwa ni mchezaji bora. Wanaletwa kina Erasto Nyoni alikuwa kiungo bora. Shomari Kapombe beki bora. Ukija Manula misimu miwili mfululizo yeye ndio kipa bora. Hebu angalia hii clip. John Bocco analetwa ni mfungaji wa muda wote wa ligi ya Tanzania. Ndio usajili tulikuwa tunafanya sisi wana Simba. Mzamiru, Kichuya wote wanaletwa ni wachezaji bora. Dilunga analetwa ni mchezaji bora. Lakini leo tunamsajili mchezaji tunaanza kumfundisha sisi mpira, tumsikilizie.
Hicho kitu utakijirudie.
Hicho kitu hatutaki kijirudie. Tunahitaji Simba yetu ile. Kikiletwa chuma kimeletwa chuma. Si umeona Miquissone huyu? Sifa ya Simba ilikuwa mchezaji akitusumbua kama National Rally mlete. Wanavyofanya. National wamesumbuliwa na Pestau. Wamechukua Pestau wameweka pale. National wamesumbuliwa na nani? Na yule ya nani Muniri wamemleta pale. National wamesumbuliwa na Alisheati wakati uko Zamaleki wamemleta pale. Unaona? Ndio wachezaji tunaowataka sisi. Emma Moshu anawasumbua National wakati uko Piramidi, kaletwa National. Simba kipindi kile katusumbua Chikwende tumeleta, katusumbua Miquissone tumeleta. Ndio Simba tunaoitaka sisi. Sio Simba hii ya kuungaunga ya kubahatisha. Unachukua mchezaji hajawahi kucheza makundi, hajawahi kucheza hata robo finali, wewe unatuletea tupeleke nusu finali. Tunahitaji wachezaji wasajiliwe kutoka kwenye 16 bora. Vilabu vya 16 bora kwani vyote jamani vinatushinda sisi? Sisi timu zinazotushinda ni 5. Sisi tunasumbuliwa, hatuwezi kucompete kwenye usajili na Mamelodi, National, Piramidi hawa, Zamaleki, umeelewa, Wydad Casablanca, Raja, wale ndio timu zinazoweza kutusumbua, uchumi wao uko juu. Lakini vilabu vingine jamani, kina Aseki hawa si nani hivi, kina Dangwesi hawa. Leo tumeenda kumchukua Ayubu Farabati. Mbona mlikuwa kwenye uhalisia? Lakini mwisho wa siku tunaletewa wachezaji hatujui, hata klabu bingwa hajawahi kucheza, hata shirikisho hajawahi kucheza. Umeelewa? Alafu leo unataka kutoa kupeleka nusu finali. Simba tushama huko. Simba hatuhitaji wachezaji wa kuja kuwasikilizia. Tuletewe wachezaji ambao tumewaona kwenye 16 bora. Kuna wachezaji hata sisi wakituuliza toeni maoni yenu, mnamtaka nani? Kina Diakite wale.
Mashabiki pia wana mchango wao pia.
Mashabiki wana mchango wao. Wanashauri uongozi. Kina Diakite hao wachezaji wanajulikana wapo. Umeelewa? Ukienda Aseki pale kuna yule namba 10 mwenye virasta yule. Yuko vizuri. Ukienda fullback ya kulia kuna yule nani Kofi. Ukija namba 3 huku kuna mtu anaitwa Zuazua. Umeelewa? Wachezaji wapo wengi. Ukienda ile Atletico di Rwanda kuna wachezaji kibao pale wa Angola.
Unaenda unangoa, hawana uwezo wa kushindana na sisi. Umeelewa? Kwa sababu timu zetu sisi zina status kubwa ndani ya CAF, zina status kubwa ndani ya FIFA. Umeelewa? Simba leo ni timu kubwa. Wewe ukiona mpaka Simba ina ufunguzi wa mashindano ambayo yameshindikana Ulaya yameletwa Afrika. Rais wa FIFA ndo mwenye mashindano yake, anakuja kuyazindua, anakuambia peleka Tanzania. Alafu timu inayotakiwa icheze icheze National na Simba. Kwa nini siwe National na Mazembe? National isicheze na Experience de Tunis. National kwa nini isicheze na Atletico de Rwanda? Why National na Simba? Mpaka vile viraundi vile vya kufanyia draw pale vilikuwa vimewekwa alama nyekundu na ya blue. National kiliwekwa cha kidoti cha blue, cha Simba kiliwekwa nyekundu, ili Simba na National wakutane, ndio mechi yenye mvuto inaletwa Tanzania. Kwa nini Tanzania mpira umehamia East Africa? Mpira sasa hivi ni biashara. Si tuna watu, si tuna logo. Inatakiwa iwekwe hela ndio ipatikane hela. Tusiangalie hivi vihela vinavyopatikana, timu imefuzu robo, umepata bilioni 1, 0.3, umeingia makundi umepata bilioni 1, unaona ushapata. Tuangalie mikataba itakayokuja ya makampuni, pale ndio unapata faida ya timu. Faida ya timu haipatikani na hivi vihela vidogo vidogo vinavyoingia wakati wa mashindano. Hela za maandalizi zikiletwa zifanyiwe maandalizi, wasifanye kama ndio faida ya timu. Leo unapoa bilioni 5, sawa, fanyeni maandalizi ya timu. Lakini cha ajabu ukipiga mahesabu wale wachezaji pale hata bilioni 2 hakuna. Bosi mmoja anakuambia nimetoa bilioni 4. Kama hakutoa semeni. Na kama mnaona hela hakuna, tuchangisheni, fungueni akaunti maalum. Wana Simba tuko tayari, tunahitaji mwaka huu wachezaji bora kuanzia bilioni. Hatuhitaji wachezaji wa milioni 200 200 100 100. Tuko tayari. Hivi watu milioni 1 tukitoa 20,000 20 tuna bilioni ngapi? Si bilioni 20. Sasa kama ninatoa 45,000 nanunua jezi. Ili jezi yangu niivae kwa amani. Sasa hivi jezi hazivaliki shehe. Mimi suti na jezi ya Simba. Mimi nachagua jezi ya Simba. Lakini tuna jua kali hili, lakini mtu unamwova suti, utafanyaje sasa?
Kama hapa nakuona umepiga tena nyeusi.
Babu umo kwenye madaladala jezi hazivaliki. Ukivaa tu wewe jibi, bwana wewe ni aibu kuvaa hiyo jezi. Watu wanakuzomea. Sasa hii hali ikienda kama usajili hautakuwa bora, wanaweza wakawaponza hata wadhamini. Unaweza ukashangaa watu wasinunue jezi. Na hali halisi wajifunze, angalia Kigoma. Leo timu inapelekwa Kigoma hakuna watu. Simba iende Kigoma isipate mashabiki leo. Simba inacheza Azam Complex, uwanja ujai watu 8,000. Yaani Azam na Simba wameshindwa kuujaza uwanja. Wewe umeona wapi? Simba inacheza uwanja wa Azam Complex, watu 8,000 wamekosekana. Yaani pale pale Mbagala tu Chamazi wakiamua ujaze ule uwanja wanaujaza, kiingilio 5,000. Inashindikana. Maana yake hapa uongozi watakao jitathmini, wajiulize tatizo nini? Nimepewa Simba ikiwa vipi? Simba umepewa na vikombe 4 vya ligi. Simba umepewa ina vikombe 4 vya nini? Vya FA. Simba umepewa ina historia zake, ina historia ambazo hazijawahi kuwekwa na timu yoyote barani Afrika. Leo Simba ndio timu ambayo imeweka rekodi ya kwenda kufanya comeback ugenini ya goli 5 duniani, sio Afrika, duniani. Hiyo comeback haijawahi kufanywa. Nitafutie wewe Google mpaka China kama kuna timu kwenye mashindano ya kimataifa ishapigwa goli 4 nyumbani kwake ikaenda ikakomboa goli 5. Duniani hakuna, no Simba. Simba ndio imetoa golikipa ambaye kadaka penalti 2 kwenye mashindano ya kimataifa tangu kafu ianzishwe, hakuna golikipa alodaka penalti 2 ndani ya dakika 90. Yaani penalti inapatikana tofauti ya dakika 7. Ase kimemosa na nani? Na Simba. Manula, Aishi Manula. Na ndio maana sometime Manula akiniuzi na mbeza, lakini nikikumbuka tu kile kitendo narudi nyuma nasema da, huyu mwamba acha abaki kuwa nani? Kuwa mwamba. Penalti 2 Manula anaitia kwenye historia, kwenye kitabu cha kafu. Simba ndio timu pekee iliyotoa golikipa alodaka penalti 2 Afrika, hajawahi kutokea. Umeelewa? Simba ndio timu pekee katika makundi kuwafunga watu goli nyingi nyingi misimu miwili mfululizo. Msimu wa kwanza mtu kachezea goli 7. Tena timu namba 6 barani Afrika. Simba anaingia kwenye kitabu cha kafu. Yaani mtu kumfunga mtu aliyekuwa ndani ya 10 bora ya kafu, umfunge goli 7 bila. Mazembe alimfungaga, lakini sio timu ambayo haipo kwenye 10 bora. Si aliwafunga goli 8. Simba kamfunga Horoya ya Guinea. Timu namba 6 barani Afrika. Alikuwa hapo mpaka kwenye African Football League. Bosi wake mmiliki wa timu akasema, siwezi nikakupelekeni kwenye African Football League. Ngoja nitengeneze timu. Kaitoa kwenye African Football League. Sababu Simba. We Simba mnaichezea chezea, mnajua historia za Simba nyinyi. Msimu huu mtu kachezea chuma 6 hapo kwa Mkapa. Yaani Simba anavunja rekodi zake mwenyewe. Hakuna timu yoyote. Mamelodi ndo anayefuata, kamfunga National Rally 5-5 mara 2. Lakini sio goli 7, sio goli 6. Sasa hii Simba mnaichezea vipi? Simba ndio timu pekee imeweka historia kufuzu kwa mara ya kwanza ikicheza mechi 4 tu.
Tangu kafu ianzishwa haijawahi kutokea timu ya design hiyo. Unaujua huo msimu? Msimu wa 21 20 ngapi? 22. Simba mechi ya kwanza tunaenda kucheza na AS Vita. Tunamfunga 1-0, goli anafunga Mugalu kama unakumbuka la penalti. Tunachukua pointi 3. Tunarudi Taifa hapa, National anaitwa, njoo. Wewe ulitupiga 5 wewe. Njoo tukuonyeshe shughuli. Anakuja anapiga goli la Miquissone hapo. Alishanayo ndio kipa bora, kipa namba 1 barani Afrika. Kwenye AFCON yeye ndio kipa namba 1, na ukija kwenye ligi ya nini? Ya mabingwa yeye ndio kipa namba 1. Anapigwa mashine dakika nyuzi 90 na Miquissone na mguu wa kulia. National anakufa chuma 1-0. Simba anachukua pointi ngapi? 6. Tunatoka hapo tunaenda Sudani. Kocha Nabi huyu, El Merreikh ya Sudani, kocha Nabi. Umeelewa? Sare ya bila bila pale. Umeelewa? Mwamba anang'aa namba 6 pale. Unamjua nani? Tadeo Lwanga. Zabu iliyochafuka. Bila bila. Simba inarudi, kipa Beroka Kolanya, Manula mgonjwa. Pointi 7. Tunarudi hapa tunageuza nao El Merreikh ya Sudan, tunawachia chuma 3-0. Simba na pointi 10 ameshafuzu. Leo mtu anakaa eti Yanga ndo timu namba 1 katika kufuzu, ikifuzu ikiwa na mechi moja.